Mungu ndipo anapofanyaje jamani? Anapoanzia. Mwambie jirani yako sio mwisho wa maisha. Mwambie jirani yako matatizo sio mwisho wa maisha. Mungu ndo anapoanzia. Mwambie jirani yako jioni ya leo, hapo kwenye changamoto ndipo Mungu atakapoanzia. Hapo kwenye gereza ndipo Mungu atakapoanzia. Hapo kwenye magumu ndipo Mungu atakapoanzia. Sema amen. Akina Paulo wakaomba na kumsifu Mungu usiku kucha. Biblia inasema baada ya kumsifu Mungu wakashangaa, panatokea tetemeko, vizingiti, misingi inatetemeka. Alafu anasema milango ikafanyeje? Milango ikafanyeje? Milango ikafanyeje? Kuna unabii unakuja, milango ikafanyeje? Paza sauti yako, milango ikafanyeje? Nasikia kutabiria, milango ikafanyeje? Sema kwa imani, milango ikafanyeje? Kuna jambo linaenda kutokea katika mwezi Februari. Inawezekana kuna mlango wa biashara umefungwa, kuna mlango wa ndoa umefungwa, kuna mlango wa kazi umefungwa, kuna mlango wa biashara umefungwa, kuna vitu vimefungwa. Maombi ya jioni ya leo kwa ajili ya kuombea mwezi Februari, ninatangaza kama kuhani wa Bwana, natangaza kama nabii wa Bwana, natangaza kama masihi wa Bwana, kila kilichofunga maisha yako kikafunguka jioni ya leo, kikafunguka jioni ya leo. Watoto wako wakafunguliwe, wazazi wako wakafunguliwe, ndoa yako ikafunguliwe, biashara yako ikafunguliwe, afya yako ikafunguliwe, uzao wako ukafunguliwe. Wako wapo waliofunguliwa jioni ya leo, wangepigia Bwana Yesu makofi, wangeongeza tena kwa Bwana, wangepiga tena makofi, wangeongeza tena kwa Bwana. Hayo makofi yatoshe tena, ongeza vigelegele kwa Bwana. Kuna jambo linaenda kutokea katika jina la Yesu Kristo. Sema.